Wiki iliyopita bwana Bilvu sisi hapa huo mguu wetu mpaka kwa Nana Dolls. Of course tukapiga naye story nyingi sana.
Mama
Nana Dolls akatumwagikia mapenzi yake.
alijisifu, alijinadi na Nana Dolls, na sisi tuliyapokea mama tukayameza.
Bwana we. Bwana we. Ah.
Wow.
Jamani, unaambiwa kabla hata hatujakaa vizuri, kabla hata jambo nyie hamjaliona kupitia ICU ya hapa Maisha Magic Bongo, kule tayari barua nani message, bonge la message ulikuwa umeshatumwa wa huyu mheshimiwa anaitwa Ronald, mbunge wa huko Kenya.
ICU.
Bonge la message unaambiwa amesambaza, sio Maisha Magic, katuma hadi Maisha Magic Bongo kwenye page
Kama taraka ya unyagoni.
katuma Clouds, katuma Wasafi, katuma sijui, unaambiwa katuma, alikutumia hadi wewe.
Hadi mimi peji za umbea zote.
Kawa tu, yani katuma kwenye peji zote zote, hadi peji ya ICU, hadi peji zote.
Baba, yule baba kiboko. We, sijampatia mwenzie.
We.
Kiboko.
Hey.
Baba shikamoo.
Jamani, taraka mtu unakutana nayo mtandaoni kama ndo taraka.
Yani nimekuacha, kumbe anaitwa Asma yule.
Nasma.
Nasma kidogo. Mimi anikumbushia. Hebu dekeni, samahani, naomba dekeni bwana Asma kidogo.
Nana Dolls. Marehemu.
Marehemu, niweke tu mwenzi.
Maskini tukumbushie.
Majina yanafanana.
Si saizi yako wewe, unajilengesha hakutaki. Si saizi yako wewe, unajilengesha hakutaki.
Alafu umenikumbusha mbali hizo Nasma kidogo, Nasma kidogo na Khadija Kopa, nginja nginja.
Ndio na Khadija Kopa. Wewe.
Sasa bwana Nana Dolls ndo kama hivyo. Kakutana nayo taraka yake mtandaoni, wambea wameposti, lakini wakati huo huku tunasubiri sasa ICU iende hewani ya wiki iliyopita hiyo.
Yeah. Mama.
Lakini sasa ukiangalia ICU na kitu ambacho yule mbunge amekizungumza ile barua yake ya taraka na maneno ambayo Nana Dolls kayazungumza ni vitu ambavyo havishabihiani.
Avishabiani vitu tofauti. Ni kweli mheshimiwa na 89 ni mume wa mtu?
Hapana.
Ila alikuwa mume wa mtu.
Yes.
Ni kweli ni mbunge?
Oh.
Yes.
Ni mbunge.
Na ni kweli kwamba upo katika mahusiano naye sasa hivi?
Yes.
Wow, na
Ni kweli kwamba
mahusiano yenu yako official na mjaachana?
Yes.
Wow, hongera sana.
oh, that's
Hongera sana.
Mipango yenu
it.
Kila mahusiano mipango huwa ni kuishi pamoja, mipango huwa ni mikubwa, kuoana, watoto.
Yes.
So ni swala la Mungu sasa yeye mwenyewe kuamua.
Hiyo ndo la muda. Samani hapo hapo.
Jamani,
Wewe umesababisha yeye kuachana na mke wake huyo mheshimiwa wa Kenya.
Hapana.
msimsingizie.
kabisa
Nana Dolls anazungumzia penzi ni tamu linashamiri.
kwamba anakaribia kuolewa na atahamia Nairobi Kenya, na anampenda sana mpenzi wake, na anadoa, yani kaongea maneno matamu kuhusiana na mpenzi wake. Kumbe huku na migazeti hatujaisoma.
Kabisa. Eti kumbe huku na migazeti hatujaisoma kweli. Jamani.
Haki ya Mungu.
Akiapo ukistaajabu ya Musa
Ya Musa utakutana na Firauni.
na Firauni au ya ICU na Nana Dolls.
Jamani.
Sasa huku na huku sisi hapa nafikiri tufanyeje? Tumefunga safari mpaka nyumbani kwa Nana Dolls.
Yaani hamtoamini.
Mkae mkijua. Lakini sasa cha kushangaza, ngoja kwanza, labda tufike kwanza kwa Nana Dolls.
Kabla ya kufika tulimpigia simu.
Ndio hicho nataka niseme.
Tulimpigia simu Nana Dolls kumuuliza Nana Dolls uko wapi, kwa sababu yeye alitualika mwenyewe nyumbani kwake.
Yes, ni kweli.
Yeye anatupangia, njooni Jumatatu, njooni Jumamosi. Tukasema we, subiri tukuonyeshe show. Yaani hiki anachokiona hapa ndo anakiona.
This is ICU.
This is ICU. Tulienda mpaka nyumbani kwake.
Kuda dadeki.
Vurumai tulioifanya mule ndani. Kama kulikuwa kuna mbwa leo angetung'ata.
Hatuamini. We!
Tungekuja na maplasta huko ndani.
Tena tulivyogaragara pale.
Tulivyogaragara jamani. Basi wewe nyumba yako nzuri, hongera sana. Safi sana. Yaani wewe ndio msanii wa kike ambaye unaipeperusha bendera yetu vizuri, umewatikisa wa Kenya.
Kabisa.
Huku na huku niwaambieni tu mnaitazama ICU. Hawajaachana.
Tume! Hawajaachana.
Na yupo zake Nairobi.
Mama, subhanallah.
Msikie Nana, huyu hapa. Huyu hapa Nana. Mambo, uko wapi?
Poa, niko Nairobi.
Ndio nimekupigia simu nikukumbusha ahadi yetu ya kuja nyumbani.
Sasa mimi narudi kesho.
Unarudi kesho?
Narudi kesho na ndege ya saa 7, nafika hapo kama saa 9 hivi usiku.
Mimi niliwaambia hajaachana, umenifurahisha.
Amina, inshallah. Nashukuru.
Haya, msalimie shem lake.
Bye.
Yupo kweli Kenya.
Yupo zake Kenya.
Twende nyumbani kwake.
Yaani hapa bila Bila Eshe tusingefika.
Kabisa.
Mama anajua mastaa wote wanapoishi.
Yaani Esha na akili sana. Wote ndio raha ya producer wetu.
Mkomeshe.
Yeah.
Mama jumba.
Jamani, hii chaka tu chaka.
Wewe hili ndio jumba lake.
Unajua hiki ni kiwanja cha mtu mwingine?
Iko wapi?
Kiwanja kikubwa hapa tulipo. Kiwanja.
Ah, kweli chaka tu chaka.
Sasa isije akaziba njia akashinda kupita sasa.
Afu hapa njia ya boda hii.
Ehe, njia hii ya boda, yani boda boda.
Jamani.
Boda boda ndio imetenganisha hii njia.
Wambea wa ICU. Tumeona tu tuje kwa Nana Dolls sisi wenyewe, sio kwa posti zile.
Ah, tuje kwa Nana Dolls jamani.
Mama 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 ana jumba. Ah, we kuweza kaweza. Ah, Nana Dolls sasa.
Kaweza. Igwe, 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 ubarikiwe.
Mama mama mama. Igwe, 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 igwe.
Mama, Mungu akuongezee. Wanao kusema wote mafanikio yako ndio wanapambana nayo.
Wewe. Kabisa.
Wanakuonea wivu.
Hii chuki tu inakuwa. Mama, ila ndo penyewe kweli hapa.
Ndio chuki.
Kudada deki cheki vitaa hivyo kama vya Wolper lakini.
Unapenda kunitafutiaga shida wewe.
Tena nina ujumbe wako. Chenyewe.
Imara yeye chenyewe.
Hivi waga wanavisafiriaga hivi. Tena bora tumekutana na jirani mwema. Jirani mwema.
Jirani, jirani yangu nikukose.
Jirani yangu nini magonga nini? Eti hapa.
Jirani mzima.
Mbona kama sio Casa de Nana hapa kwa Nana Dolls.
Mambo.
Kwa Nana Dolls.
Hapa
Casa de Nana.
Sasa de nana. Nana, nana.
Yaani kasri la Nana Dolls.
Kasiri na hey, nimependa. Sasa ili kasiri wewe Masepetu ndio itakuandika kama hivi.
Casa de Wema.
Dawema.
Ah, ndio Mama Sepetu mpumzisheni.
Jirani.
Mambo, una mkate wako wa boflo mwenyewe.
Hey.
Huu ni boflo.
Huwa asubuhi Jumatatu shule watoto.
Ah, shwari.
shwari.
Uko poa? Wewe hapa unafanya nini? Au ni jirani yake Nana Dolls?
Hapana, mimi nakaa kule.
Ndio jirani tena.
Jirani mwema.
Ndio jirani tena.
Kwanza Nana Dolls ni jirani wa aina gani? Ni jirani wa aina gani? Si unajua majirani mnakuwa mnajuana tabia.
Anatokaga kwenye shida?
Eti kuna misiba misiba labda sherehe sherehe za mtaani inatokeaga.
Hapa ndo kwanza bado mgeni.
Ana muda gani?
Ah.
Yeah, yeye mgeni.
Ah.
Okay. Ana muda gani hapa?
Hapa hata mwezi hana.
Wewe huku una muda gani?
Huko wa muda.
Boni ya hiya.
Sio wa muda.
Okay, na wewe umejenga huko.
Hapana.
Au kuna wazazi?
Kwa mume wangu.
Ndio kwako na wewe.
Sasa si ndio kwako.
Unapenda kujishusha wewe.
Wewe kaa kizembezembe usishushe.
Utakosa mali shughuli zako.
Shauri yako, kwa mume wako kwako.
Shughuli zako chukua hati kabisa ujue zinakaa kwenye draw gani. Kuna mashangazi, kuna mawifi.
Shauri yako.
Ukilia msiba usianze kulia kwanza ukakaa kizuka.
Ukaanza
Chukua kanga jifunge na nili zote funguo zote tia kibindoni afu lia msiba.
dada Juma, dada watu mshono utaachia jamani.
Pia.
Sasa umeasikia ya Nana Dolls ndugu yangu? Mtandaoni huko unaambiwa yule Mkenya mbunge ambaye alikuwa anatoka naye katuma bonge la barua, bonge la message kwamba hataki kabisa kujihusisha na Nana Dolls wala Nana Dolls kujihusisha na yeye. Uliiona? Ehe, una lipi la kusema sasa? Maana ndio hivyo tena tumeshaona.
Atakuja kupola jumba hili la Mkenya.
Kupola jumba sio rahisi. Wewe una lipi la kusema au hata la kumshauri mwanamke mwenzio?
Mimi kweli siwezi, sina la kumwambia. Siwezi kumshauri kitu kwa sababu ni mahusiano yao wenyewe. Watamalizana wenyewe tu.
Au unaogopa, unaona kama vile asije akakufungia kanga akakufuata mpaka kwako?
Hamna, hapana, ni mahusiano yao wenyewe tu. Kwa wanaweza kumaliza wenyewe kama walivyoanzisha basi.
Eti
Hivyo.
Haya, hapa ngoja tujaribu kugonga jamani. Asante jirani mwema. Yaani majirani wakiwa kama hivi hadi raha.
Hadi raha.
Hata ogopi. We Juma tusigonge bwana. Juma tusigonge. Mwenyewe kasha mama. Mama, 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 mama. Jamani, taarifa tulizo nazo mzuri. Kuna geti kafunguliwa. Njoo. Hello. Mambo Juma njoo. Tuna jamani tuna hapa kwa Nana Dolls. Kwa Nana. Huyu dada jamani mbona ametufungulia mwamwa? Ndo gari yake. Hello, we love you.
Mwa.
Yani tukipata watu kama wewe hata watatu tu.
Mwa.
Wewe ni nani sasa? Ni ndugu? Mama kwa Nana Dolls hadi raha.
Jamani. Hebu sio kwanza nitamka. Nana.
Naombeni shuka. Jamani. Kwa Nana. Aisiwe tushindwage na jambo. Yupo Kenya. Watoto kujeni huku tuwasalimie. Mama Jumba kali vibaya mno.
Nyumba ni nzuri.
Jamaa, mama shikamoo.
Mama.
Jamani tumekuja kuwasalimia leo sisi ndugu zake na Nana.
Tunawapenda.
Jamani nyumba nzuri mama.
Hongereni sana.
We ni mama yake mzazi eh?
Bibi yake alisema bibi yake yupo nyumbani.
Oh, bibi yake, wow. Bibi nyumba ni nzuri. Hongera sana, naona upo na wajukuu zako. Oh. Mama yupo pia? Mama Nana. Mama mzaa Chema.
Wow. Tumwache bibi yake.
Mama Jembe. Jamani mama yake Nana huenda leo ndo tukamwona kwa mara ya kwanza. Nana ana nyumba nzuri jamani.
Nyumba yake ni safi na hapa anakwambia haijaisha.
Mama Nana huyo, Mama Nana jamani. Yuko wapi mama? Anakuja? Hayupo mama? Ah, mama yupo wewe, muongo wewe. Mama Nana. Sisi rafiki zake na Nana. Juma, mbona kama vile unanikataa? Unakaa kitaalamu eh? Ah, madaktari wa ICU jamani. Yule pale. Mama yuko wapi jamani? Mama hayupo? Au amewaambia semeni hayupo.
Waambie tunampenda sana.
Na hongera sana.
Wewe mbona umefanana Nana? Yuko kafana Nana?
Kafana mdogo wake Nana huyo.
Yeah.
Huyo mama Nana huyo au nani?
Hello. Nana huyo. Yule pale juu bwana.
Jamani nyumba yenu ni nzuri sana.
Nyumba ni nzuri sana.
Tuwashie taa zote, washa washa. Washa taa zote. Mnazima tena.
Hamna tuzimi.
Washeni taa zote. Wanazima. Ah, jamani mbona mnazima?
Nyumba yake nzuri.
Nyumba ya Nana ni nzuri. Nana anajua, anajua, anajua tena.
Anajua, anajua, anajua.
Alafu mnasema kadunduliza.
Jamani, ukitokea tatizo sound tunge na nyimbo.
Au Nana yupo? Ah, Nana inawezekana Nana yupo.
Jamani, kaenda Kenya.
Sasa mbona mmezima taa nyumba nzima jamani?
Hey, sijui.
Nyewe sisi hamtujui.
Sisi wafanyakazi wenzenu na Nana.
Sisi hapa ICU. Eti sisi tunafanya kazi pamoja DSTV na Nana. Ameenda kushuti wapi? Nana yuko ndani.
Nana yuko ndani.
Nana katuambia sisi yupo Nairobi. Kumbe yuko hapa.
Yule kule, yule kule.
Boni hii jamani familia.
Wacha wale shushu jamani.
Nana ni mmoja kati ya mastaa ambao wana jumba la kifahari.
La kifahari.
Juu pale juu sijapenda, angeweka pazia. Kitukulu njoo ufanye kazi yako.
Sio kwa sababu alisema hajamaliza.
Ah, hujamaliza vipi? Njoo ufanye kazi yako uliosomea Kitukulu. Unaona pale juu si kaanika kanga.
Kenya jamaa.
Kashuka dirishani.
Kanga ile shuka ndio. Jamani.
Kashuka dirisha.
Jamani, hajamaliza tata, hajamaliza jamani, tabia mbaya.
Kashuka dirishani. Jamani tunaliona. ICU mabaya, mtafukuzwa sasa hivi. Jamani wekeni mapazia. Wow, hongereni sana. Jamani familia tunawapenda. Ili jumba tunaliomba. Kitukulu njoo fanya kazi uliosomea. Kitukulu njoo. Umeiona?
Kanga ile sijui ya Zuchu ile.
Kanga kanga. Kanga ya Zuchu. Kitukulu umeiona?
Hebu nana maliza kwanza, weka taa, weka taa nilie.
Sasa hapo ndo point. Jamani wangejua wangewasha taa.
Nyumba ongeza.
Wamezima taa wameharibu. Wamezima taa wameharibu.
Jamani, shuka jamani dirishani.
Kwa nini kama shuka?
Sema ndio hivyo hivyo, hata amna hata vitasa vivani hajamaliza huyu nyumba bado.
Kitukulu haoni. Hajahamisha vitu, amesema
Nyumba ya mzungu, ukisikia nyumba ya Kiingereza ndio hiyo.
alihama na vitu vyake, maskini kaweka mapazia sehemu nyingine hamna, sehemu nyingine kaweka mashuka.
Jamani, baiskeli ya mtoto itapotea huko.
Jamani.
Ile accident ya kila sehemu.
Ah ah.
Nyumba yake haijakamilika alisema, lakini
Usiombe. Unajua ile ni kama vile umealika wageni nyumbani kwako afu panya anakatiza.
we
Usiombe. Panya akatiza ukiwa mwenyewe.
si bora panya. Panya si kila nyumba. Wewe ushawahi kuvaa shati nyeupe alafu upo kwenye daladala, kunguni anapita.
Ndio. Ah!
Alafu mwenyewe hujijui, mtu anakushtua.
Alafu kunguni anatokeza wakati
Wanakushtua. Wanaita nini? Wanaita nini kigofu? Gofu hilo linapita mkubwa, gofu la jeshi.
Anaitwa gofu. Haiwezekani. Kwa
Maana kunguni katuna.
Kaa hivi na ukiwa naye kunguni kwenye shati lako ina maana nyumbani umeacha stoku.
Kunguni anasubiri kwenye umati wa watu. Yaani kama anasikia na ndio mkubwa anatoka huyo.
Ndio akutia aibu. Huyo.
Anakatiza.
Basi ndio yale mashuka yale kwa Nana Dolls. Yaani anajuta bora toa.
Anajuta.
Nilipenda pia itakuwa alitoa maagizo azime zile taa.
Jamani.
Mpaka tunaondoka taa hazijawashwa.
Sasa zile taa ndio zimemponza. Bora angewasha.
Taa, by the way, taa mlivyozima ndio zimewaponza.
Zimewaponza.
Yes, tena bora umenikumbusha.
Ila bibi yake mzuri. Very beautiful, msafi.
Sana. Alafu very charming. Yeye katupokelea vizuri.
Katupokea vizuri.
Wale wengine kuku kuku wanapishana kwenye.
Wale wanahangaika kama uza samaki nakwambia, wanahangaika mama na mandoo.
Ya yani wakazima taa na mashuka mwa.
Na masuka wa.
Jamani chumba.